Leo usiku kama saa 8 wezi walikunja shamba yetu, wakahamia wafanyikazi, walikuwa na fimbo, walikuwa na kisu, wakawapiga wafanyikazi mpaka wakaua mmoja wao, na yule mwingine ako katika hali mahututi, amepelekwa hospitali. Walisema walikuwa wanataka mahindi na wakavuja nyumba, wakavuja store, lakini hakuna mtu aliwazuia. Baada ya kufanya hivyo yote, wakaanza kupiga kupiga. Hata ni bahati wangeua wengi.
Usalama, serikali itupe usalama, kwa sababu sisi hatutahama Laikipia, na hapo ndio kwetu. Iwe baya iwe nini, hapo ni kwetu. Serikali tu itulinde na iangalie hao wakora, kwa sababu wako na wakifuatwa watapatikana.
Tafadhali Riggy G, ni uraigua, unasikia ile lugha ninaongea. Tafadhali tuleteeni, mkuja mtujengee baraki hapa kwa Kuki Gallmann. Watu wetu wataendelea kuwao mpaka lini? Mpaka lini? Sisi ni siku 3. Salama Ward hapa Laikipia West, Salama Ward, kuna jamaa mwingine alipigwa na hao Wasamburu, akapigwa mpaka akauawa, alizikwa 3 days. Saa hii kuna mama ako ward ambaye tena alipigwa na hao watu. Sasa huyu ameuawa. Kijana wa miaka kama huyu kijana ni mzee, ni 30 to 35 years.